Furaha kubwa sana leo, na ninaomba nianze kwa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, lakini niwashukuru wote wote kabisa mliofika mahali hapa na wale wote basi ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao kushuhudia hafla hii ya kutangaza mafanikio makubwa ambayo benki ya NMB imeyapata mwaka huu. Na washukuru tena wafanyakazi wenzangu wote wa benki ya NMB, lakini kipekee kabisa naomba niwashukuru wanahabari. Kwa kweli mmekuwa nasi siku zote tunapowaita, hamjasita kuja kuungana nasi kwa ajili ya benki yetu pendwa, benki ya NMB. Asanteni sana. Mabibi na mabwana, leo tumewaita kuja kuwatangazia tuzo 18. Tuzo 18 za kitaifa na kimataifa ambazo benki ya NMB imezipata kwa mwaka huu wa mwaka wa 2022. Na tuzo hizi, ndugu zangu, zimetolewa kwa benki ya NMB kutambua ubora wa benki hii katika nyanja mbalimbali na katika huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wateja wetu, wadau wetu na Watanzania kwa ujumla. Tuzo hizi 18 ni muhimu, lakini sio tu kwamba ni muhimu kwa benki ya NMB, lakini sisi tunaona kwamba ni muhimu kwa sekta nzima ya kibenki Tanzania, lakini ni muhimu pia kwa nchi yetu ya Tanzania. Tuzo hizi zimeitambulisha benki ya NMB kitaifa, zimeitambulisha benki ya NMB kimataifa, na hivyo basi kuitambulisha sekta hii nzima ya kibenki nchini Tanzania kimataifa, lakini na nchi yetu ya Tanzania kimataifa. Hongereni sana. Tuzo hizi 18, mabibi na mabwana, kwa ujumla wake zimeitambua benki ya NMB kama benki bora zaidi Tanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo ufanisi, ubunifu na ubora wa bidhaa na huduma za kibenki tunazotoa, mchango wetu katika maendeleo ya sekta ya kibenki Tanzania, mchango wetu katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini Tanzania, ubora na uimara wa mifumo yetu ya kidijitali, watu wa ICT. Lakini zaidi ya yote, mchango wetu, mchango endelevu wa benki ya NMB katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini Tanzania. Na hili ndio muhimu sana. Mabibi na mabwana, tuzo hizi zimetolewa na taasisi kubwa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Na ninaomba nizitaje chache, lakini nadhani zote mmeziona zimewekwa sehemu mbalimbali katika ukumbi huu. Kwenye tuzo za kitaifa, Mamlaka ya Mapato Tanzania wiki iliyopita iliitangaza benki ya NMB kama mshindi wa jumla wa taasisi zinazolipa kodi kubwa na kwa kuzingatia misingi na kanuni bora za ulipaji wa kodi, yani compliance. Yaani sio tu kwamba tumelipa kodi kubwa, lakini hiyo kodi tunailipa katika misingi na kanuni bora za ulipaji wa kodi. Mimi kwangu hii ni muhimu sana, lakini ni muhimu kwetu kama benki ambao tunaiendesha benki kwa misingi bora ya utawala bora. Tunashukuru kwamba watu wameona. Lakini pia Mamlaka ya Mapato Tanzania iliitangaza benki kama mshindi wa kwanza mlipa kodi mkubwa zaidi katika kundi la taasisi za kifedha nchini Tanzania, na kama mshindi wa tatu kwa taasisi inayolipa kodi kubwa nchini Tanzania kwa sekta zote. Kwa upande wa tuzo za kimataifa, majarida makubwa ya kimataifa mbalimbali yameitambua na kutambua ubora wa benki ya NMB na kuitunuku tuzo mbalimbali ambazo nazo naomba tu nizitaje chache. Benki bora ya wateja binafsi ya biashara, yani Best Retail Bank, kutoka jarida la World Economic Magazine.
Benki bora Tanzania kwa mwaka 2022, Best Bank in Tanzania, kutoka jarida la Global Brands Magazine. Benki bora katika kilimo biashara, yani Best Agri Business Bank, nayo kutoka jarida la Global Brands Magazine. Ubunifu bora katika huduma za kibenki kwa wateja binafsi nchini Tanzania, yani Best Innovation in Retail Banking in Tanzania. Hii inatoka International Bankers Award. Benki bora kwa wateja maalum, Best Private Bank in Tanzania. Hii inatoka International Business Magazine. Lakini kutokana sasa na mafanikio haya tuliyopata mwaka 2022, jarida la World Economic Magazine pamoja na jarida la Global Brands Magazine wametukabidhi pia tuzo za afisa mtendaji mkuu bora kwa mabenki nchini Tanzania, yani Best Banking CEO. Lakini pia afisa mtendaji mkuu alishinda tuzo ya Afrika ya afisa mtendaji mkuu bora Afrika kwa Tanzania kwa mwaka 2022 katika tuzo zilizoandaliwa na African Bank Summit 40 Summit. Lakini tuzo nyingine pia nadhani ziko sijui 4 zitakuwa zimekuwa displayed kwenye maeneo mengine kama mnavyoyaona. Lakini sasa tukiangalia katika ajenda ya kidunia, ajenda ya maendeleo endelevu, yani sustainability, ambayo nadhani ndo ajenda yani ya kidunia sasa hivi. Benki ya NMB kwa kweli imeiletea hii nchi heshima kubwa, nchi yetu ya Tanzania na taifa letu kwa ujumla. Na hii ni baada ya hati fungani ya benki ya NMB ya Jasiri, yani Jasiri Bond, ilishinda tuzo ya hati fungani bora ya mwaka kutoka katika mtandao wa mitaji kwa wajasiriamali wadogo na wakati, ambayo ilitolewa na nchi za G20 zikishirikiana na IFC, ambao hawa wote ni wanachama wa Benki ya Dunia. Hongereni sana. Imani kubwa ya wateja wetu, wanahisa wetu na wadau wetu mbalimbali, imani walionayo kwa benki ya NMB. Na lengo kubwa sasa la hafla hii ya leo sisi kwetu ni kuwashukuru. Nadhani hatuna lingine, ni kuwashukuru. Tunawashukuru wateja wetu, tunawashukuru Watanzania ambao maelfu kwa maelfu kila siku wanaendelea kuiamini benki ya NMB na kuitumia benki ya NMB kama mdau wao wa karibu kwenye shughuli zao za kibiashara, lakini pia kwenye maisha yao. Mwaka huu, mwaka 2022, tulikuwa tumeweka lengo la kufungua akaunti mpya milioni 1. Lakini hivi tunavyoongea mpaka jana tumeshafungua akaunti mpya 1,012,344. Hii ina maana kwamba tunafungua akaunti mpya zaidi ya 3,134 kila siku. Asanteni sana Watanzania. Hii ni imani kubwa kwa benki ya NMB. Asanteni sana Watanzania. Na niseme tu kwamba ahadi yetu sasa ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kurahisisha maisha ya Watanzania zaidi na zaidi, zaidi na zaidi, ili waendelee kuitumia benki ya NMB na kuiamini benki ya NMB kama mshirika wao mkubwa na kama mdau wao mkubwa katika maisha yao. Na niseme tu kwamba tunataka sasa tuweze, yani Mtanzania aweze kufungua akaunti, afanye miamala yake na mpaka aweze kuchukua na mkopo kwa kutumia tu simu yake ya mkononi. Na nadhani hili tayari tunalitekeleza. Tunataka Mtanzania afungue akaunti, afanye miamala na mpaka achukue na mkopo bila kuja benki, bila kutembelea tawi lolote. Na nadhani hii sasa ndiyo maana halisi ya Teleza Kidijitali. Hii ndiyo maana halisi ya Teleza Kidijitali, kampeni yetu kubwa kabisa ambayo mpaka pale tutakapohakikisha kwamba Watanzania wote wanaotakiwa kuingia kwenye mfumo rasmi wa kibenki wameshaingia kwenye. Washukuru tena wanahisa wetu. Ninaomba niishukuru Tanzania, niishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina imani kwamba mafanikio haya yote makubwa ambayo tunaendelea kuyapata ni kielelezo tosha cha mazingira wezeshi ya kibiashara hapa nchini Tanzania. Naishukuru Benki Kuu ya Tanzania ambayo ni msimamizi na mdhibiti mkuu wa mabenki, lakini niwashukuru tena wananchi na Watanzania wote kwa imani kubwa mliotupa hata kuweza kutufikisha katika mafanikio haya makubwa. Na mafanikio haya kwa kweli ni yetu sote Watanzania. Na kwa kuhitimisha, ninaomba tu niwashukuru wote tena mlioungana nasi mahali hapa, niwashukuru wote mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kuwaomba na kuwasihi sana tuendelee kushirikiana ili kuendelea kuleta matokeo chanya na maendeleo endelevu kwa Watanzania wenzetu. Sasa ninaomba nimkaribishe ndugu Benson Mahenya ambaye anaiwakilisha bodi ya wakurugenzi ya benki ya NMB ili naye aweze kusema machache.